Kamili. Wageni wetu, karibuni kwenye studio, karibuni Pure Africa. Niwape tu nafasi ya kujitambulisha kabla tuendelee kwenye mada. Karibuni sana.
Asante sana Madam P katika kipindi cha Maarifa Kileo, ninashukuru. Mimi naitwa Mark Machwa, ni mmoja wa viongozi katika shule ya Bukuria.
Asante sana. Amolo Frederick, head teacher, Bukuria School.
Thank you very much. Welcome.
My name is Mr. Ronnie Chuodho, Deputy Head Teacher, Bukuria Schools.
Thank you very much. Na mimi ninaitwa Emma Koima Gichere almaarufu Madam Purple ama ukipenda Madam P. Ikiwa ni kipindi cha elimu, tutakuwa tunazungumza Kiswahili na Kiingereza for the sake of our Luo pins. Hawa ndio pace setters ikifikia kwenye Kiingereza. Ni vizuri pia na sisi ama msikilizaji ukiwa pale nyumbani, mwanafunzi, mzazi, tuweze kuiga namna ya kuzungumza Kiingereza ipasavyo. Kwa hivyo tutaenda kwenye mada ya siku ya leo na tutaanza na swala la junior secondary. Tumekiingia, sijui hapo msikilizaji hapo kwenu mambo yamekuwaje? Mmeweza kuwapeleka watoto wote ama kuna watoto wengine ambao watasalia nyumbani? Kumbuka kwamba wakati ambapo wanaenda kidato cha kwanza wengi tu hubaki nyumbani. Sasa sijui itakuwaje pia na hii junior secondary, na kama kuna wale ambao watabaki, ina maana kwamba tuna tatizo kubwa kama taifa, kama nchi. Kwa hivyo hilo litakuwa ni swala la kwanza, junior secondary school, na swali linakuja hivi kwamba kuna wanafunzi ambao wangependa kutoka shule ambazo walikuwepo, huenda hiyo shule haiofa junior secondary, ama mzazi ameweza kuona kwamba mtoto wangu for junior secondary, acha nimpeleke kwingine. Sasa sijui Bwana Mark, mzazi anaweza kushughulikiaje swala hilo kwamba yeye hajapendelea shule ambayo mtoto wake alikuwa anasoma na anataka kupeleka mtoto wake kwenye shule nyingine. Je, hilo linawezekana? Na kama linawezekana anafanyaje?
Nashukuru sana. Ni kweli linawezekana kwa sababu kama hapo mbeleni nimekuwa nikiongelea sana mambo ya CBC, serikali ilitoa mwelekeo ikasema kuna shule kadhaa wa kadha ambazo hazingejitosheleza kukuwa na junior secondary. Kwa hivyo shule kama hizo zinaitwa feeder school. Yaani kazi ya hizo shule ni kufika darasa, kufika grade 6 ama daraja la sita, alafu zinakuwa ndizo zinasambazia shule zingine ambazo zina uwezo hao watoto wao. Kwa hivyo kupeleka mtoto junior secondary ambayo wewe kama mzazi unataka ni vizuri kabisa na inawezekana na si vigumu. Watu wamekuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, wanasema tunasikia hivi public school ndio. Kama we mtoto wako unataka kupeleka private inawezekana, kama unataka kutoa private upeleke public pia inawezekana, na si ngumu sana. Kile kitu tunahitaji pale tu ni assessment tu, namba yako na UPI, na hizo ni vitu tayari unapewa kutoka ile shule ulikuwa umetoka, unachukua mtoto wako unapeleka penye unataka, kwa sababu hapa Kenya saa hizi unakuta umepigwa transfer, ama wewe ni mfanyikazi ama wewe ni mfanyabiashara, umejipata huko Kericho na umetoka hapa kwetu Kuria.
Vipo.
Je, utawacha watoto wako Kuria ama utaenda na familia yako Kericho? Si pale utahitaji shule. Kwa hivyo huo uwezekano upo, wacha watu wasidanganyane, waseme hawezi ukahamisha watoto.
Ndio.
Uwezo huo upo na taratibu ziko kaza. Ukikuja kama unaona unataka kuleta mtoto pale Bukuria, njoo fikisha mtoto, mengine tutakusaidia kufanya kama sisi. Yeah.
Asante sana. Mr. Olo, there is this issue, there is a lot of confusion, especially when it comes to public schools. And because now you find that in our public schools at first there were no teachers, the students arrived before teachers, which is not good. Again, the issue of books, even space. You find that there are parents who have opted to move their kids from CBC To now 844 again, in such a way that if a pupil was in class grade 7, this parent is really struggling to see whether he or she can move the kid from grade 7 to class 8 or from grade 6 to class 8, just to escape the confusion that is there in junior secondary and maybe CBC at large. What do you have to say about that?
Well, thank you very much, Madam P, for bringing this crucial issue that we have found ourselves in. It is important for people to understand that when change comes, it comes with its own issues. We are in a transition class. Previously we had around two transition classes in primary, which was standard 1. That was another class where there was such like confusion we are seeing here. There was also another transition in standard 4. I hope teachers out there know what I'm talking about. There was another transition in Form 1 that secondary school teachers were also facing. There was a say that Form 1s are confused. It is true because of that transition. Teachers out there will bear me witnesses that standard 4s were also confused when they were from lower transiting to upper primary. Similarly, was faced in standard 1 when they are from preschool. And therefore, what we are seeing now is not any new. Only that the name is now different, that it is now junior secondary. But this transition has been there. Even in university, first years, they are not like second years and fourth years. So this confusion has been there all along. But the parents out there, some of them, because no one has gone to the end of junior secondary and seen what is going to come out of it.
Yes.
And therefore, people are fearing that at the end of it, how will this child be?
Yes.
Because nobody has finished junior secondary tukaona wanaenda aje, atakuwa nini?
Atakuwa nini?
And therefore, there is that fear. But what I want to assure parents that there was a research that was done by education specialists, and therefore all is well. The future of our pupils is brighter. Let us give them a chance to be in junior secondary. Being pioneers, they have got high chances of securing jobs in very lucrative institutions. Let us give them a chance. There are parents who are fearing and maybe want to give this child, maybe alikuwa standard 7, standard 6.
Ndio.
Sasa instead of going to junior secondary, anamregister for KCPE.
Yes.
I want to warn parents who are listening out there that I know no parent can have a good wish for his or her daughter or son. But jumping a class, a whole class, and if not only a whole class, but a whole system.
Yes.
From alikuwa CBC, sasa unamrukisha kwenda 844. My friend listening there, you are destroying your daughter or your son. Let this pupil complete the system he or she had begun. Wacha amalize. Hiyo ndio system alikuwa anaenda nayo. Utampeleka aanguke KCPE, alafu aanze kusema, "Oh, mimi watoto wangu ni werevu, wewe." You will say much, but shida ni wewe. Let the pupils continue with the system they had begun. Their future is secured.
Thank you very much. Kwa hivyo kwa msikilizaji ambaye huenda hujaelewa sana, tunaelewa kwamba tunao wasikilizaji wa sampuli mbalimbali tu. Bwana Olo amekuwa akizungumzia swala hili kwamba kuna wazazi ambao wanahofia, hawana imani na junior secondary, hawana imani na CBC. Hao wazazi wameamua kwamba watawaregister watoto wao for KCPE. Kwa hivyo tunasema kwamba hilo ni jambo ambalo haliruhusiwi.
Na hapo utakuwa unamwangamiza mtoto wako, kwa kama vile Bwana Olo ameelezea, unamuondoa kwenye system moja, unamuondoa kwenye CBC tena unampeleka 844. Jamani, utakuwa unamuumiza mtoto yule. Kwa hivyo usifanye swala kama hilo. Mr. Ochuodho, as a teacher at Bukuria Group of Schools, maybe you can give us an overview of the teachers' preparedness toward, especially when it comes to junior secondary for your case, and maybe you can touch on our colleagues in public schools, the teachers' preparedness. Are they really prepared to handle these junior secondary? Bearing in mind that in government schools we only have one teacher, I think. One teacher was posted in each of those schools, and I'm wondering, is this one teacher supposed to handle all the areas? I hear there are so many. You are going to tell us more about it, Mr. Ochuodho.
Thank you so much. In fact, the way it has been before, when the CBC classes were transiting to the next class, there used to be a workshop for teachers.
Mm-hmm.
The workshop was always taking 1 week. But right now, I'm perplexed because these pupils, the students right now are in primary school, yet the teachers of primary were not given that chance to go for workshop to the next level, grade 7. It was done for the teachers who are in high school. That is first confusion that is there.
Yes.
You find out that the teachers are few and the learners are very many, especially in public schools. You can even see around the town schools the problem that is there. You can find a class, one class having even 80 pupils.
Yes.
And the teacher that has been posted there is one. There is a lot of problem. The subjects also are very many that one teacher can't handle. Such kind of problems are here with us. Now it is prudent for a parent who is listening, it is a prudent thing if you can take your pupil, your child, your son or a daughter to a private school where teachers are many. Yes, where teachers are many, teachers are prepared.
Wow. So in private schools, you mean in private schools, you do not just have one teacher handling that junior secondary.
Yes.
There are several of them as opposed to government schools.
Yes.
I think that is something that is useful to the listener. Mr. Mark, una yapi ya kusema kuhusiana na swala hilo? Namna ambavyo walimu wako tayari kuhandle hii junior secondary.
Asante sana wenzangu wameweza kueleza kutumia lugha ya Kimombo, wacha nikae katika lugha ya Kiswahili ili wengi waweze kunipata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wacha kwanza niseme kitu kinaitwa pioneer. Yaani watu wanaoanzisha jambo wanga wana misukasuko kadha wa kadha. Pia hawa watu wanga sijui tuwaite guinea pig, lakini hiyo ni si jina mzuri, ndio wanafanyishwa majaribisho. Mwaka wa 1986 tulianzisha system ya 844 na KCPE ya kwanza ikafanywa.
Mm-hmm. Mm.
Hao watu walikuja kufanya KCSE ya kwanza 1989
Mm-hmm.
na lot ya pili ikafuata 1991 ikaenda KCSE hivyo hivyo.
Mm.
Sasa hapa tumeleta mtaala mpya ambao ni wa CBC, ambao hawa ndio mapioneer.
Mm-hmm.
Mwalimu amesema mwalimu mmoja ametumwa katika shule ya serikali ambayo ni shule za umma, na ni kweli kwamba nikianza kutaja zile subject hapo, kuanzia Kizungu, kuna hesabati, kuna Kiswahili, kuna integrated science ambayo hapo imebeba fizia, imebeba kemia, imebeba biolojia, na hizo ni subject tatu kwa moja integrated.
Serikali za umma. Mm.
Kwa hivyo kuna home science, hiyo ni science kimu, bado iko pale pale. Na huyo mwalimu mmoja, kumbuka ni mwalimu mmoja.
Mm.
Na hao walimu ambao walikuwa na wafunza grade 6 bado wako pale, wanafahamu mtaala ule kushinda mwenye kuletwa.
Mm-hmm.
Lakini sisi katika shule za kibinafsi tunajua serikali ikitoa mpango tunaweza kuingia kwa ule mpango na tunaanza kujipanga mapema. Walimu wetu tumewapanga vizuri. Mimi nikisema katika junior secondary yetu tuna walimu wa kutosha. In fact nina darasa nina walimu kama watano. In fact ni wa sita Ambao wana handle hizo subject zote, nikiziweka zote zinakuja 14.
Mm-hmm. Mm. Na walimu wako sita.
Hebu na walimu wako sita kwa darasa moja.
Ah.
Hata wewe ni mwalimu ukipiga hizo subject unaona mtu wako around 12, unaona hizo zile lessons ambazo tunagawana pale.
Utakuta ndio. Ndio. Mm. Mm.
Saa hizi nyinyi mnasema ni wiki 2, watoto wa primary wa public, nimekuwa ni mimi ni jirani wa public na nimekuwa nikiambiwa na walimu na wazazi wengine wangu ni walimu, nimewauliza, bado nyinyi kule mnajikimu vipi, pengine vitabu zimekuja. Wanasema tumekuwa tukiwaweka mark time. Wana mark time pale kwa sababu hawaingii pale, ni kuwaambia tu nyamazeni, wamewasha pea darasa, kaeni tunangoja.
Mhm. Mhm.
Alafu yule mwalimu anafika anaomba kwanza ruhusa ya kwenda kujipanga because lazima ajipange ndio aje.
Ndio. Lazima ajipange.
Alafu kumbuka huyu mwalimu kwenye ametolewa hajafanya CBC, sasa ni akuja anakutana na mnyama amjui huyu.
Mhm. Hajafanya ukweli.
Huyu ni mnyama ambaye hajamuelewa.
Hey, yani total confusion.
Una sasa ukisikia hiyo total confusion, lakini msijali, mambo itakuwa sawa kwa sababu CBC pale mwisho venye itamalizia itakuwa vizuri sana. Pia nikiongezea swala la mwalimu Olo, hawa watu ambao wanahamisha kabisa, unarukisha mtoto from mtaala huu unamtoa CBC unampeleka 844, huyo mtoto ndio ukumbuke class 7 yote hakuwa ya 844, na tulianza na huu mtaala mbali sana.
Ah.
Sasa unakuta yule mtoto akifika pale amechanganyikiwa. Kuna uoga fulani huko na wazazi hawajui huu mnyama atakaaje, huyu anaitwa CBC. Ni fear of just getting there.
Mm.
Yeah, they should stop. Mimi nawaambia acheni, wacha tu deal na hii CBC, wacha tugundue talanta za mtoto, wacha tugundue anaelekea wapi, na mlete watoto shule ambazo wewe kama mzazi, kuna kitu naambia mzazi ambaye unanisikiliza, serikali ni nzuri sana, ina walimu wengi sana.
Mhm.
Ndio walimu waweze kucover hii lot. Tumeandikiwa 30,000 teachers na hao 30,000 wanatupwa to 30,000 public schools. Hiyo ni moja moja, itaandika lot ingine ya 30,000 next year ama mwezi wa 8 tuseme. Kwa hivyo itachukua muda mgani kujaza walimu shule? Sijui kama umenipata.
Mm.
So wazazi, namuomba sana, kama unampenda mtoto wako ama unajua maisha mtoto wako inaelekea wapi, fanya maamuzi yanayofaa. Yeah.
Ukweli, na huenda tutoe wito kwa wale stakeholders wa education wajaribu kustreamline kabisa kabisa ili CBC Junior Secondary iweze kueleweka. Maanake hakuna kitu kibaya kama pale unampeleka mtoto wako shuleni lakini yani unampeleka kwa hali ambayo umechanganyikiwa. Kwa hivyo wale stakeholders wa education, Ministry of Education, Teacher Service Commission, tafadhali jaribuni sana kustreamline hiyo part ili tuweze kupeleka watoto shuleni tukiwa na amani. Aya, tuende kwenye hoja nyingine pia ni kwamba wiki hii wanafunzi wa kidato cha kwanza wamekuwa wakiingia shuleni. Kuna kitu kimoja ambacho kilibainika wazi, hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wanalizungumzia sana, hata kwenye redio, magazeti, jambo liliangaziwa sana. Kuna wale watoto ambao walipelekwa shule wametoka nyumbani, mfano yule mtoto the leading boy ametoka Kakamega, yeye ameenda kwa chopa mpaka Alliance. Alafu kuna wengine ambao wameenda kulima, sijui ameenda kufanya tu hizi kazi ya mikono, ameenda kwa mjengo, kisa na maana hawezi akafanya nini, hajawezewa kwenda shuleni kwa kukosa karo. Kwa hivyo huku kukosa karo kwa hawa watoto wadogo, ni nani wa kulaumiwa? Ni serikali ama ni mzazi?
Asante sana Madam P. Hapa hilo ni swala nyeti sana katika maisha ya wanadamu na maisha ya Wakenya. Kenya is a very interesting country. Elimu ni bure.
Eti.
Sijui kama nitapata support kwa wao wanaoandika message na simu. Elimu si ni bure. 1963 baada ya tumepata uhuru, tulikuwa na mambo matatu ya kufukuza ujinga, ya kuhakikisha kwamba afya ipo na maendeleo pia yapo.
Mhm. Mhm. Tunaondoa maskini.
Tunaondoa umaskini.
Mm.
Lakini la ajabu, umaskini wa kwanza ni elimu, ambayo sasa hata sasa tunasikia kwenye Dola, vyombo vya dola za habari kwamba the fourth estate, mtoto mmoja ameenda na chopa, mwingine yako shambani na alipata marks 400, wengine walipata 350, bado wameitwa mashule ambazo hawawezi kufika kwa sababu ya karo.
Mm. Mm.
Kwanza nilaumu serikali kabla nilaumu mzazi. Serikali mimi ningesema, ama serikali ambazo tunazozichagua, elimu ifanywe bure, basic education ambayo sasa itafika mwaka wa 9, grade 9, tuite hiyo ndio basic education.
Mm.
Mbeleni ilikuwa basic education imepromotiwa imefika mpaka form 4.
Mm.
Sasa basic education inafaka iende mpaka grade 9 ndio warudi waingie grade 10, 11 and 12. Mtoto aweze kufika hapo, ikuwe purely free, government funded.
Mm.
Kenya ina pesa na ni mipango tu, kila siku tunatangaziwa, sijui kumekuwa na scandal gani, bilioni 10 zimepotea pahali fulani, sijui fulani amepatikana na milioni sijui ngapi. Tumesikia hizo makesi. Tukiziwekeza kwa education itakuwa ni muhimu sana, kwa sababu wazazi na vile maisha iko, kazi zimekosa, climate change imekuta mpaka wale wanaenda mashambani kulima huko, unasema tukalime, chakula kimekosa. Sasa hivi sasa tunaletewa chakula cha kutoka nje, the GMOs ziko hapa ili tuweze kusupplement kwa sababu hewa imetuharibikia. Na wazazi wengi Kenya, in fact 80% ya wa Kenya ni wakulima because we are based in agriculture. Sisi hatuna madini ati tutasaidika na madini. Sisi tunategemea kilimo ndio watu wengi wetu waweze kwenda shule, na sasa kilimo kimetuharibikia.
Mm.
Ndio unaona wazazi wengi wameingia katika shida hiyo ya kutoweza kupeleka watoto, na wengine unakuta ni mtoto mmoja tu, lakini amewashinda. Je, ule ana watoto watatu, ule ana watoto watatu atafanya nini? Hata public school yenyewe zile pesa serikali inalipa, unakuta nao mahead teacher wameongeza, kwa sababu kuna mambo zingine wanasema it is not covered. Government inatumaga 22,000 per child, alafu unakuta hiyo 22,000 kuna topping up kidogo wazazi wanafaa wafanye.
Yes.
Kama sasa venye wamesema kwa CBC, every child atatumiwa 15,000 ambaye atawa, na ukumbuke hiyo every child amehesabiwa out of the 1 million plus ambao walifanya KPSEA.
Mm.
Hawa 1 million kuna watu wa private ambao sasa serikali tena inarudi inasema haikuhesabu wa private. The child is public, the school is private.
It's private.
Lazima wajue hivyo. Hata sisi tunahitaji hizo pesa, wapewe watoto wale na wazazi wa top up. Utaanza kusikia hapo tena wakati sasa top up imefika, kuna shule ina top up na 10, kuna shule ina top up na 4, kuna shule hata haiku top up hata kidogo, na watoto wengine wameshindwa hata kwenda kwa sababu walikoswa vitabu. Pale hivyo Bukuria tumeassist watoto kadhaa kuingia na tukawanunulia vitabu. Kuna watoto pia tunawako, sio wale wote wana uwezo, wengine tunachukua watoto welevu tunawasaidia. Hata walimu wamechanga. Kuna mtoto lady nimenunulia vitabu, hata simjui jina, ameniambia kwao ni pale hivyo Kwiramo. Nilimkuta sina, nikanunua vitabu mimi nikaondoa shida ya vitabu ndio mtoto aweze kwenda shule.
Shule.
Shida hizo zimekumba wazazi sana. Ningeomba sana serikali yetu, hata kama tunafanya siasa, tunataka barabara, tutaunda barabara, miundo misingi sawa, lakini miundo misingi, msingi wa elimu uko wapi? Ndio wenye elimu hiyo watembelee kwa barabara zilizo na miundo msingi. Hii ni tongue twister, atakaye nielewa ataing'amua mwenyewe.
Ukweli. Yeah. Yeah, Mr. Ulo, Mr. Mark hapa is saying that for him, he blames the government so much, like the government should take that responsibility to educate these kids. But these kids, whom do they belong to? You as a parent, this is your kid. At the end of the day, when this kid succeeds, atafaidi nani? The kid is going to benefit the government, or is the kid going to benefit you as a parent, or how do we go about this? I want you to speak to that parent who has a child at home na amejaribu kuchukulia hiyo dhana kwamba mtoto kuelimisha ni nani? Ni serikali. At the end of the day, kweli huyu mtoto kihalisia ni wa nani na atakuwa mzigo kwa nani?
Asante sana Madam P. Mtoto hasa sisi wote, si hata mtoto, hata mimi mwenyewe ni wa serikali. Mzazi yule ako nyumbani ni wa serikali, jamii yote ni ya serikali, lakini mtoto nimemzaa mimi, sio serikali. Kwa hivyo kabla niende kwa serikali, wana matayarisho gani?
Mimi mwenyewe kama baba ya mtoto, mama wa mtoto, nimejiandaa vipi kupeleka mtoto shuleni?
Yes.
Wiki hii nimeona hata kuna mtoto mmoja kule Bungoma alikuwa ameandika bana, ameandika jina fulani fulani, alikuwa amepata 359, naomba karo.
Yes. Imagine.
Before we go to Bungoma, leo asubuhi nimeona moja wa Migori County ameitwa shule ya Kadika, pia anaomba karo,
Ni national school kwanza hiyo.
Imagine. Mm.
anaomba karo ya kwenda shule. Sasa these things are with us, they are with us here. Lakini kwanza kabisa tuone mvua ilianza kutunyeshea wapi, nani kakosa na kakosa nini na anahitaji kufanya nini.
Okay.
Sisi kama wazazi tumekuwa na watoto, tumewalea, tumeweza kuwalisha. Sasa mbona tukose kuwasomesha sasa? Si gharama sana, lakini ningeweza kushauri wazazi. There is this thing we have, family planning. We can family plan.
Yes. Mm-hmm.
As we family plan, we can also academic plan.
Yes.
Wakati mtoto ako class 5, 6, 7, in the next 4 or 5 years huyu mtoto atakuwa anaingia sekondari.
Yes.
Unaweza anza kutunza kidogo kidogo, hata kama wewe unapata ile hela kidogo namna gani, lakini unaweza kutunza kidogo kidogo, hata kama ni 100, 200, 300. At the end of it, wakati mtoto atakuwa amefanya mtihani, at least utakuwa na kitu. You can say that I have my 20,000, but the school needs 50.
Ukweli.
Hata ukikuja shuleni, at least hata ukiwa kwa harambee utaulizwa uko na ngapi, uko na ngapi?
Ume ukweli, wewe umetoa ngapi?
Lakini wakati yule mtoto ako mtaani anaomba hela ya kuanza, hana hata box. Tumeona mara nyingi unapata mtoto ameingia shuleni lakini ameingia na box. Some of them siku hizo wameifanya kama drama. Mtoto anaingia shuleni unapata ameshika kuku. Mmoja niliona ameshika kuku, ameweka ndani ya box, ile metallic box, ameenda shuleni. Hatusemi ya kwamba haiwezekani, inawezekana ndiyo, lakini sisi pia kama jamii, sisi kama jamii, kama wazazi tumejipanga vipi?
Ukweli.
Tujaribu at least tukue na kakitu, ili wakati tumefika shuleni tunasema at least jamani, niko na hiki, nimepungukiwa hiki, naweza saidika namna gani?
Thank you very much, Mr. Olo. Ikiwa ni saa 5:32, msikilizaji, kipindi ni Maarifa Kileo na tuko katika awamu ya pili ambapo tunajadiliana masala kadhaa kuhusiana na elimu, na huenda nisisitize tu kile ambacho Bwana Olo amesema. Tafadhali wazazi, tuwajibike. Inakuwa ni vibaya sana uko na mtoto, mtoto ujue anakutegemea kwa kila kitu, anakutegemea kwa kula, anakutegemea kwa kuvalia, anakutegemea pia kwa kusoma. Destiny ya huyo mtoto iko kwenye mikono yako. Inakuwa ni vibaya sana kama unamwachilia hapo katikati. Tujitahidi kiasi cha haja kuhakikisha kwamba wanakwenda. Mr. Ochuodho, I want you to speak to this learner, because at the end of the day, even if we try and talk to parents, already we have those parents who are irresponsible, and we have kids who will maybe have difficulties in joining junior secondary, imagine, or even Form 1. What do you have to say to such children? There are so many of them. There are very, very many. Is it the end of the road for them? Do they just give up and just stay like that because they cannot, maybe they cannot go on with their education? What can you tell them?